Kufuatia uharibifu wa mali ulioshuhudiwa hapo jana baada ya maandamano ya muungano wa Azimio, sasa vinara wakuu wa Azimio wakiongozwa na Raila Odinga wamejitokeza wakidai kuwa naibu wa rais aliwafadhili baadhi ya vijana kutekeleza uhuni, hasa katika shamba la Kenyatta na kampuni yake na uchomaji wa kanisa na msikiti.
Walienda wakachukua pesa kwa Bwana Gachagua, walienda Kibra na kule wanataka kuleta vita ya ukabila na vita ya kidini. Wakaenda pale wakajaribu kuchoma msikiti, baadaye wakaenda wakachoma kanisa. Hiyo msikiti ilikuwa ichomwe ilete vita baina ya Wanubi na Wakristo.
Raila akiibua hisia kuwa kuna njama za kuendeleza uvamizi wa baadhi ya kampuni na mashamba mengine humu nchini. Hapa akisisitiza Rais William Ruto anapalilia vita kati ya walionazo na wasiokuwa nazo.
Anyone with a sizable piece of land business must be very afraid. We have every reason to believe that other properties will be invaded in the coming days. William Ruto himself owned vast tracts of land across the country. From Ruto has brought the class war here. He's keen to have a religious war here. This is how it starts. Once it starts, there's no end until citizens turn on one another.
Usemi huu unajia baada ya inspekta mkuu wa polisi Japhet Koome kusema kuwa wameanzisha uchunguzi na watakaopatikana watachukuliwa hatua mahususi.
Sasa Inspector General ya polisi anatoa matusi kusema kwamba hawakujua, hawakujulishwa ati yale yatafanyika. Isitoshe, kutoka pale wakatuma wale wengine mpaka kampuni huko industrial area East Africa Spectre Limited, atakwenda sasa kwenda kuadhibu Raila, piga kule kwake.
Haya yakitokea, wanaazimio wameahidi kuendeleza maandamano yao kadri na walivyoratibu.
Lakini hata wafanye haya yote, sisi tunasema tutaendelea mbele.
Zablon Macharia, Undugu TV.